Mwananchi Digital. Leo hii niko hapa Dubai kwenye maonyesho ya Dubai Expo 2020 ambayo Tanzania nayo ni miongoni mwa nchi ambazo zinashiriki kwenye haya maonyesho. Na leo hii hapa tumekuja kutangaza utalii wetu wa Tanzania, na mbele yangu ninaye Dada Roda. Dada Roda, habari ya leo?
Salama.
Kwanza hongereni sana kwa kuamua kuja kujitosa kuingia kwenye haya maonyesho.
Asante. Asante sana.
Unayaonaje maonyesho?
Maonyesho yanaenda vizuri. Tunapokea watalii wengi sana ambao wanakuja kuulizia taarifa mbalimbali za kuhusiana na Tanzania, na watalii wengi wamefurahishwa sana na wameonyesha interest ya kutembea Tanzania. Lakini pia watalii wengi tunawapata wameshatembea Tanzania mara moja na wanaonyesha kupenda kurudia tena kuja kutembelea Tanzania.
Wanavutiwa na nini zaidi?
Kinachowavutia watalii wengi wanakuja kwenye banda hili hapo maonyesho ya Expo Dubai, cha kwanza ni Mlima Kilimanjaro. Watalii wengi wanafurahishwa na Mlima Kilimanjaro, hifadhi ya taifa ya Serengeti, Ngorongoro Crater na Zanzibar. Hayo ni maeneo makuu ambayo watalii wanakuja hapa wanapendezwa. Pia watalii wengi wanakuja kwenye banda letu la Tanzania wanapendezwa na utalii wa uwindaji pia.
Lakini pia kuna swala ya madini la Tanzanite wanalizungumziaje? Kwa sababu wengi wanajua pengine hili dini linatoka zaidi ya Tanzania.
Ni kweli kabisa. Unajua utalii ni mpana sana. Tunasema utalii ni sekta mtambuka. Utalii unagusa madini, utalii unagusa kilimo, ndio maana unaona tuna zabibu, tunauza mvinyo. Kwa utalii ni sekta kubwa. Kwa watu wengi hawafahamu kwamba Tanzanite ipo Tanzania, lakini kwa vile wameweka segment pale, watalii wanapoelezea kwamba tuna Tanzanite katika Tanzania wanafurahi, na ninaona ni aina fulani ya utalii ambao Tanzania unaweza kufanyika na ukavutia watu wengi.
Lakini Tanzania tunazo hifadhi nyingi mbali ya Ngorongoro, Serengeti, ukienda Manyara huko, wanazungumziaje maeneo mengine, kwa mfano ya kusini kule, kusini mwa Tanzania? Watalii wanajua kwamba kuna hifadhi kule.
Kama nilivyosema, maeneo makubwa ambayo yanafahamika na yanauliziwa sana, kwa sababu mtu akija anasema I want to come to Zanzibar, I want to come to Serengeti, kwa sababu ni maeneo makubwa ambayo yanatambulika kidunia. Lakini tuko mahali hapa kwa lengo kuu hilo la kuweza kuhabarisha watu wengi kuhusu vivutio tulivyonavyo Tanzania, hasa hifadhi za taifa, maeneo ya kihistoria, utalii wa mikutano, utalii wa uwindaji, utalii wa utamaduni, utalii wa mvinyo, wine tourism, utalii wa mabaluni ule. Kwa hiyo tunazo product mbalimbali Tanzania ambayo tumekuja kuwaonyesha watu, hasa dunia, maana hapa dunia iko hapa. Tumekuja kuionyesha dunia hivi vyote tulivyonavyo Tanzania ili watu waweze kufahamu na pia waje watembelee, wavitembelee na maeneo mengine wayatembelee.
Tunasema dunia utalii uko Dubai.
Ndio.
Unawaambia nini Watanzania? Wategemee nini kutoka kwenu kutoka hapa kwenye maonyesho ya Dubai Expo 2020?
Kwanza napenda kuwakaribisha Watanzania wenzangu ambao wangeweza kupata nafasi ya kuja hapa kwenye hayo maonyesho. Hayo maonyesho ni makubwa, yana nchi za zaidi ya 192 kama sijakosea. Kuona dunia iko hapa. Kwa hiyo hasa wafanyabiashara katika sekta ya utalii tunakaribisha sana, kwa sababu tunapotangaza sisi utalii tunaunganisha wao na hao watalii ili waweze kuwapeleka kwenye sehemu mbalimbali za vivutio kama wenyewe watu wa huduma kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo nawakaribisha sana, fursa ipo, waje wakutane na wateja na kwa pamoja tuweze kuiuza nchi yetu. Utalii ukue zaidi, maana Tanzania ni nchi ambayo inavutia, Tanzania ina vitu vingi. Kwa hiyo karibuni sana sekta binafsi katika maonyesho ya Dubai Expo 2020.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, dada Roda, Roda nani?
Naitwa Roda Kabarua.
Roda Kabarua ameshatueleza kwamba Tanzania dunia iko hapa. Kwa hiyo Tanzania sisi tunajitangaza duniani kutokana na utalii wetu. Basi kutoka hapa Dubai kwenye maonyesho ya Dubai Expo 2020, mimi ni Lilian Timbuka wa Mwananchi Digital.